Nimeshangaa na nimehemewa sana, kwa sababu kwanza nilijua jambo hili, nitakwenda kwenye tume ya uchaguzi, nitachukua fomu kisha nitaijaza na kuirejesha, baadaye nisubiri uteuzi. Lakini nilipofika hapa asubuhi, kwa mapenzi yenu, kwa mahaba yenu na kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi, nimekosa la kusema, nimebaki kusema asanteni sana. Sasa kwa sababu nimefika hapa leo, naomba niwaambie kazi mlionituma tayari mzigo nimeubeba huu hapa. La pili, naomba nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli nikishukuru kwa maamuzi yake ya kuniteua niwe mgombea wa jimbo la Bukombe kupitia Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli kazi yangu ilikuwa kujaza fomu, kazi ya pili ilikuwa ni ninyi kupiga kura, kazi ya tatu ilikuwa ni vikao kuchuja na kuteua mgombea. Nawashukuru sana wana CCM wa Bukombe, kwanza kwa heshima mlionipa, lakini kwa chama changu ambacho kimenipa heshima kubwa tena kupeperusha bendera ya chama chetu kugombea ubunge wa jimbo letu la Bukombe. Sitaki kusema mengi, nasema mengi siku ya uzinduzi wa kampeni, lakini ninalo moja kwa watu wa Bukombe. Ndugu zangu wana Bukombe, hamna siri ya ushindi mahali popote zaidi ya mshikamano wa ndani. Ninajua huko wakati tunagombea ndani ya chama, madiwani wetu wakati wanagombea, pengine mligawanyika kwenye makundi, pengine mligawanyika kwenye kambi, pengine mlikuwa na mahaba na watu fulani fulani. Chama cha Mapinduzi kimeteua wagombea, na nataka niwaambieni wale walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi ni wagombea safi, wenye sifa, watakao inadi vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi wana CCM, kazi tulionayo ni kuwaunga mkono kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Uchaguzi wa mwaka huu, wana Bukombe, una habari moja muhimu sana, maendeleo yetu. Hakuna habari nyingine, maendeleo yetu. Mtu akikuuliza kwa nini uchaguzi, mwambie jibu moja tu, maendeleo yetu. Tunataka barabara nzuri, ni maendeleo yetu. Tunataka maji, ni maendeleo yetu. Tunataka shule nzuri, ni maendeleo yetu. Tunataka barabara zilizojengwa vizuri, ni maendeleo yetu. Wakina mama wanataka mahali pazuri pa kujifungulia, ni maendeleo yetu. Tunataka umeme kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, ni maendeleo yetu. Tunataka vijana wetu wapate shughuli za kufanya, ni maendeleo yetu. Huu ndio uchaguzi wenyewe. Wakati wa uzinduzi wa kampeni tutaambiana mengi. Leo itoshe kuwashukuru kwa namna mlivyoonyesha mapenzi yenu. Mimi mmenipa raha na furaha. Nataka niwaambie wengine, wale wa vyama vingine watakaojitokeza, tunawakaribisha. Huu ni uwanja wa demokrasia. Karibuni tushindanishe mawazo, karibuni tushindane kwa hoja. Kama mna hoja njoni mniseme, lakini mimi najua neno moja tu, aliye na hoja ya maana inayoweza kufanyiwa kazi ni Chama cha Mapinduzi. Niwaombe madiwani wote waliopitishwa, tutaanza kampeni, tusifanye kampeni za vurugu. Sisi ni watu wa upendo, mshikamano, umoja na kujaliana. Tena kuna wakati fulani nakumbuka tulikuwa na uchaguzi, tukaenda kwenye ofisi ya chama cha wenzetu, walikuwa hawajafanya usafi kwenye ofisi yao, tukawasaidia na kufanya usafi. Si mnakumbuka? Tukawaambia hata mlingoti wa bendera umechoka, tukawapa na hela, tukawaambia nunueni na mlingoti wa bendera, mlete bendera yenu. Tunachotaka ni umoja ndani ya wilaya yetu ya Bukombe, tupendane, tushirikiane. Uchaguzi huu utaisha mwezi wa 10, tutachagua viongozi tunaowataka, na bila shaka kwa hatua ya leo tutamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bila shaka kwa namna mtakavyofanya kazi ninyi, mtanichagua na mimi kuendelea kuwa mbunge wenu.
Mtaniletea madiwani wote wa CCM. Sasa niwaambieni, tutaambiana muda utakapofika. CCM wilaya ya Bukombe ikifika kwenye uchaguzi hatuna roho nzuri, si ndio jamani? Sisi kazi yetu ni moja, ni kubeba.
Lakini kwa leo niko hapa kushuhudia mheshimiwa mbunge wetu amepata kibali cha kwenda kuchukua fomu. Hivyo na mimi niko hapa nimeshiriki hilo zoezi na pia nimefurahi kumuona mheshimiwa wetu. Najua ni mengi aliyoyafanya na sasa atafanya mengi. Wananchi wengi tumefurahi, tulikuwa wengi lakini ni miongoni na mimi. Tumefurahi, msafara wetu tumeendesha vizuri na mheshimiwa hakuwa na makuu, ametembea kwa mguu kama sisi tulivyotembea. Kwa hiyo tuna imani naye na tunaomba uzima na zoezi limeisha vizuri.
Ninayo furaha ya amani na upendo kwa mheshimiwa wangu Dr. Doto Biteko. Nimefurahi kwa kuweza kufika hapa. Mwenyezi Mungu ametujalia na tukaamka salama asubuhi, tukaweza kuandamana na kuja kumsindikiza kwenda kuchukua fomu ya serikali, na leo kweli tumeweza kufika na tumetimiza lengo. Asante, tumeshukuru wote wanachama wote wa CCM na tutamuunga mkono. Jeshi la Mama Samia Suluhu ni jeshi kubwa, ushindi ni lazima.